Sadakta kabisa, mabibi na mabwana wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media popote mlipo, karibu niwasogezee yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mtazamaji, habari ambazo zimetufikia kwenye studio zetu si habari nzuri, haswa siku hii ya tarehe 2 Disemba mwaka 2023 tukiwa kwenye shamra shamra za Krismasi. Jamani, habari ambazo zinatufikia ni kwamba watu watano wamekwisha haga kwenye ajali mbaya upande wa Londiani Kericho, Kericho Nakuru Highway, wakiwa kwenye shamra shamra za kuelekea kuweza kujumuika na familia zao haswa msimu huu wa Krismasi. Na tunaelewa mtazamaji wangu, hii barabara ya Nakuru Londiani Kericho sio barabara ngeni, imekwisha waua watu wengi, lakini serikali haijawahi chukua hatua yoyote. Kama wewe ni mtazamaji ama mpenzi mtazamaji wa mitandao ama mfuatilizi wa habari za mitandao, I think umekuwa ukiona hii Londiani ikitrendi tena zaidi, lakini serikali haijaweza kuchukua hatua ambayo ni muhimu tuweze kusema angalau kuweza kureduce vitu kama hivi msimu huu wa Krismasi. Jinsi ambavyo unasikia ni kwamba an early morning accident on Saturday at Londiani area at Kericho Highway resulted in 5 fatalities as confirmed by Red Cross Kenya. Reports indicate that the accident was caused by a 14-seater matatu ramming into a trailer. Police officers drawn from Kericho quickly rushed to the area where they declared the accident scene. Nasikia mtazamaji wangu, ni Nissan ambayo ilikuwa imebeba abiria. I think kama si Nakuru ilikuwa inatoka Nairobi. Ha? Ilikuwa inaelekea Ushago Ocha kuweza kuwachukua abiria kuweza kujumuika na wapendwa wao kwenye shamra shamra za Krismasi, lakini barabara ya Londiani imeweza kuchukua maisha yao. Kutoka usimamizi wa Kenyan Media, kile ambacho tunasema kwamba ni pole zaidi, pole sana haswa kwa familia ambazo zimeweza kuwapoteza wapendwa wao, na kile ambacho nawaomba madereva, tafadhali, ikiwa mnatuwatch, tafadhali endesha magari pole pole kipindi ambapo mnaelekea kwenye shamra shamra za Krismasi. Vile vile, ewe abiria, ukiona gari linaendeshwa kwa mwendo wa kasi, tafadhali, hii ni shamra shamra za Krismasi, simamisha gari, mwambie dereva heri tuende polepole lakini tufike, kuliko tuenda haraka tusifike. Unaniona mtazamaji wangu? So hii barabara unajua, tangia mwaka huu mwaka 2023 ulipoanza, barabara ya Londiani imekuwa ikitrendi tena zaidi. Nani anakumbuka mwezi wa sita? Ilikuwa ni mwezi wa sita ama mwezi wa saba, tuliweza kupoteza watu zaidi ya 55 upande wa Londiani Junction, kipindi kile ambapo trailer ilipoangukia watu, mama mboga, vijana wa bodaboda na kisha kuwaua watu ambao hawakukuwa na hatia. Unaniona mtazamaji wangu? Lakini unajua hata sisi tulipoweza kufika eneo lile la Londiani, mahala ambapo hizi ajali zimekuwa zikitokea, kwa sababu tulikuwa tunataka kuongea kitu ambacho tunakijua. I think there was a time we live streamed Gachagua akiwa upande wa Londiani. Barabara ile, tuseme ukweli mtazamaji wangu, ni flat, yaani ni flat. Serikali haijaweza kuweka matuta ama ukipenda bumps zenye tunasema kwamba zinapunguza spidi ya magari, kwa sababu ni eneo flat. Unakuta kwamba gari inakuja kwa spidi, inafika inapoteza mwelekeo, inaanguka. Kama hiyo trailer ambayo iliweza kuwaua watu zaidi ya 55 ilikuwa inakuja kwa spidi na ilikuwa imebeba bidhaa, ikawaangukia mama mboga, vijana wa bodaboda, ikawaua. Unanielewa mtazamaji wangu? Kama wewe ni mfuatilizi vile vile wa hii mitandao ya kijamii, ni vizuri kukumbushana ili serikali iweze kuchukua jukumu la kuweza kuhakikisha kwamba inalinda wananchi. Barabara hii ya Londiani, mtazamaji wangu, Imeweza kuwachukua watu maarufu. Nani anakumbuka Baba Mona? Kuna yule mjamaa ambaye alikuwa anapeana sana uhasia kwenye mitandao ya kijamii ambaye alikuwa ni TikToker, Baba Mona. Baba Mona vile vile aliweza kupotezea maisha yake upande wa Londiani. Nimekuambia kwamba eneo hilo la Londiani ni flat. Ukitoka Nakuru kuelekea Kericho ama ukitoka na Kericho kuelekea Nakuru, eneo la Londiani ni flat, magari yanakuja kwa spidi na serikali haijaweza kuchukua hatua ya kuweka matuta ama ukipenda bumps kwa barabara. Baba Mona gari yake ilipata accident pale Londiani, tukamzika. Mwezi wa 10 I think tena tuliweza kumpoteza yule mpiga picha mwanahabari Kolo Kwala. Nani anamkumbuka? Kolo Kwala aliweza kuaga vile vile katika eneo hilo la Londiani. Sasa hivi habari ambazo tumekuletea ni kwamba watu watano tayari wamefariki, wengine wakiwa hospitalini kwenye hali mahututi katika ajali ambayo iliweza kutendeka Jumamosi ya tarehe 2 Disemba mwaka 2022 asubuhi na mapema mwendo wa saa 9:30 asubuhi. Mwezi wa 6 tukapoteza watu zaidi ya 55. Sasa ukijumulisha wote wanakaribia almost 70, na kuna wale ambao unakuta kwamba bodaboda inaangusha, serikali itangazi. Ni kipi ambacho serikali inataka kiweze kutendeka upande wa Londiani ndiposa waweze kuweka haya matuta, waweze kuweka bumps, waweze kuleta caution kwenye barabara, haswa kipindi hichi cha shamra shamra za Krismasi. Jamani, tuambiane tu kweli, ni kipi hichi ambacho serikali wanataka kiweze kufanyika kwa maisha ya binadamu ndiposa waweze kufanya nini? Waweze kuleta mabadiliko. At the time, police officers found out that the most of the passengers were still stuck in the matatu, injured and in urgent need of the medical. Unasikia kipindi ambapo maafisa wa polisi kutoka upande wa Kericho walipoweza kufika kule Londiani kwenye ajali hii ya leo, walipata kwamba Wakenya wengi walikuwa wamekwama mle ndani kwenye vifusi vya gari wakiwa wanahitaji matibabu ya haraka. Nakuru County Governor under Governor Susan Kihika promptly dispatched the fire brigade team which rescued the trapped individuals. After administering first aid, 6 casualties were evacuated to Molo Sub-County Hospital, while 4 others were rushed to Londiani Sub-County Hospital. Unfortunately, 5 people, 4 men and 1 child, lost their lives, Red Cross confirmed. The incidents comes barely months after 55 people lost their lives in the same area in an accident where a trailer rammed into public service vehicles. Immediately after the tragic, Transport Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen announced sweeping changes in the sector. Unaona mtazamaji wangu, I think nimekuelezea eneo hili la Londiani ni hotspot ya ajali, lakini serikali haijaweza kuchukua hatua yoyote. Unaona Londiani watu wameweza kukimbizwa waweze kutibiwa. Nakuru County nayo waliweza kutuma wale watu wa kutoa huduma ya kwanza first aid, wakaweza kuwapea hao wale ambao walikuwa wameumia kwenye hiyo gari. Lakini sasa kidole changu cha lawama naelekeza kwa serikali. Lazima kidole cha lawama, mtazamaji wangu, tuweze kuelekeza kwa serikali, kwa sababu serikali haiwezi ikawa kwamba inachangisha pesa za mauti kila wakati kila wakati, lakini haitaki kufanya jambo la busara. Kwa sababu mwezi ule wakati ambapo watu 55 waliweza kuaga dunia, serikali iliweza kuchangisha zaidi ya milioni ngapi? Milioni 16, pesa ambazo ziliweza kupotea, pesa ambazo kaunti ya Kericho waliweza kufanyia corruption, wakakula mpaka pesa za wafu. Nani anakumbuka hiyo kesi? Watu wakilalamika kwamba pesa ambazo zilikuwa zimechangishwa wafu waweze kupewa zilikwisha potea. Kipindi kile, mtazamaji wangu, ajali ile ambayo iliweza kukosti 55 lives, serikali ndiyo ingeweza kuchukua hatua angalau waweze kuunda hii barabara ya Londiani. Vile vile serikali sasa hivi, huu ni msimu wa Krismasi, wangekuwa wameleta some changes upande wa barabarani. Unanielewa Maina? Sorry, kuna wenye wananiambia kwamba nisije nikawaita Maina.
Kuniradhi, kuna wenye wameweza kuniandikia SMS nisiwaite Maina. Unajua nini? Serikali ingekuwa imeshachukua hatua murwa. Kama sasa hivi ni msimu wa Krismasi, wanafaa kuhakikisha kwamba wameweza kuyaondoa magari mabovu kutoka barabarani. Kuna yale magari ambayo yameweza kuchakaa, kuna yale magari ambayo unakuta kwamba hayana leseni za kuweza kuwaruhusu yawe barabarani, yanafaa kuondolewa barabarani, yawekwe kando. Yale ambayo yanazingatia hatua za barabarani yaweze kufanya kazi, yaweze kuwasafirisha ndugu zetu, kina baba zetu, akina dada zetu kuelekea kwenye shamra shamra za Krismasi kwa mwendo wa polepole. Vilevile serikali inafaa kuhakikisha kwamba inaweka visibiti mwendo, inaitwaje kwa lugha ya Kiingereza? Visibiti, speed governors, waweze kuhakikisha kwamba magari kama yanafaa kuendeshwa kwa mwendo wa speed ya 60 yaendeshwe kwa mwendo wa 60, wala sio kukimbiza magari asifu macustomers wanatoroka. Kwa sababu unajua makampuni ya magari sasa hivi venye mafuta yamepanda, yanataka kumake faida, wanataka kukimbia haraka wafikishe wateja mahali fulani, tena wawarudishe angalau waweze kupata kitu kidogo. Lakini serikali nayo inafaa kuchukua jukumu, hata kama mafuta yamepanda, wanafaa kuleta some rules and regulations kwa barabara, waondoe magari mabovu, waangalie yale magari ambayo yafuati sheria, vile vile walete kitu ambacho kinaitwa alcoblow. Na nielewe mtazamaji wangu, walete alcoblow. Unakuta kwamba kuna wale madereva ambao wanaendesha magari wakiwa wamelewa, wahakikishe kwamba madereva kama hao wanachukuliwa hatua, kwa sababu yale ni maisha ya binadamu ambao unawabeba kuelekea kwenye shamra shamra za Krismasi, kwenye shamra shamra za kusherehekea mwaka mpya. Serikali inafaa kuchukua jukumu kama hilo. Kuna wale ambao unakuta kwamba driving license zao zimeweza kuchakaa, driving license zao zimeweza kuexpire, na wao vilevile wanafaa kuondolewa kwenye barabara, wawekwe kando, waende wa renew license, wafanye nini? Wahakikishe kwamba tunapata sanity upande wa barabara, tusije tukaendelea kuwazika ndugu zetu zaidi zaidi kipindi hichi cha Krismasi. Na niona mtazamaji wangu, Serikali inafaa kujukumika, sio Bwana Kipchumba Murkomen badala ya kufanya mambo kama haya anaendelea kumlaumu Uhuru Kenyatta, oh, sijui sasa upande wa JKIA tunapata leaking roof, oh, upande wa JKIA tunapata kitu ambacho kinaitwa blackout. Sasa hivi wataenda kulaumu nani? Bado wataenda kulaumu Uhuru Kenyatta kwa hizi ajali ambazo zimeweza kutokea. Tumeweza kuwapoteza ndugu zetu ambao walikuwa wanataka kwenda kujumuika na ndugu zao kwenye shamra shamra za Krismasi. Maina, tuambiane ukweli. Serikali isije kaegemea kwa kuweza kuchangisha ama kwa kuweza kutoa pole za haraka kwa wale ambao wameweza kufariki, lakini waache kuleta vigezo vizuri barabarani ambazo ama vigezo ambavyo vitaweza kuzuia tusije tukapata maafa kule barabarani. Bwana William Samoei Ruto, ni utawala wako. Tunajua mlikwisha ingia afisini na sasa hivi mnasubiria miaka 5 ishe ndiposa mrudi kwenye kampeni, lakini kabla ya hapo wafanyie Wakenya kazi. Hakikisha kwamba hii barabara ya Londiani ambayo imeweza kuchukua maisha ya watu wengi, weka matuta, weka bumps. Hakikisha kwamba wale madereva ambao hawafuati sheria za barabarani haswa msimu huu wa Krismasi wanachukuliwa hatua. Isije ikawa kwamba dereva ameweza kucause accident, yeye amenusurika na ikapatikana kwamba alikuwa amelewa chakari, kwa sababu yeye ni kabila fulani, ama kwa sababu yeye ako na pesa anaachiliwa, ama kwa sababu kampuni fulani ambayo inamiliki magari hapa nchini dereva yule anaachiliwa. Hapana, ikiwa dereva amekosa, weka yeye ndani, piga yeye fine, weka yeye kifungo, ili madereva waweze kufuata kitu ambacho kinaitwa ni rules and regulations. Mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi? Tukapata ajali ya kwanza upande wa Londiani, 55 people lost their lives. Serikali ikachangisha pesa, pesa ambazo kaunti ya Kericho walikula. Tukakuja tukapoteza Baba Mona upande wa Londiani na mtoto wake, imagine. Tukakuja tukapoteza Kulukwa la upande wa Londiani.
Sasa hivi tumepoteza watu watano upande wa Londiani. Serikali haijawahi chukua jukumu lolote kuhakikisha kwamba Londiani tunapata nini? Tunapata changes. Nani anakumbuka Salgaa? Salgaa tulikuwa tunapata accident mara mara mara, lakini serikali ilikuja ikaadopt ikafanya some changes, angalau upande ule wa Salgaa mambo yakabadilika. Sasa hivi tunataka mabadiliko upande wa Londiani. Serikali kama mnatusikia, upande wa Londiani tunataka mabadiliko. Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.